Naam, karibu tena. Licha ya sitofahamu inayomkabili au inayokabili utendakazi wake na matumizi mabaya ya fedha za umma, gavana wa kaunti ya Machakos Daktari Alfred Mutua aliendeleza ajenda yake ya maendeleo katika kaunti ya Machakos. Katika hafla maalum ya uzinduzi wa magari 70 pamoja na pikipiki 10 za kubebea wagonjwa, Mutua alijitetea kuhusiana na ripoti ya ubadhirifu wa mali ya umma iliyowekwa wazi hapo jana.
Siku moja tu baada ya kutolewa kwa ripoti kuu ya ukaguzi wa hesabu za fedha katika kaunti ya Machakos, Gavana Alfred Mutua hakuisitisha ajenda yake.
Sasa siasa ni za maendeleo, si siasa za kutupiana maneno. Sisi tunataka kuwaambia hata bado hatujaanza.
Ajenda ya maendeleo, magari 70 ya kubebea wagonjwa ukipenda ambulansi, pamoja na pikipiki 10 za shughuli hiyo zikazinduliwa katika kaunti hiyo.
Kuna wengine wanasema huyu Mutua amekimbia sana, huyu Mutua amekimbia sana, wacha tumtoe pumzi kidogo.
Haya yanashuhudiwa wakati Alfred bado yuko kwenye njia panda na seneta wake Muthama. Kisa ni utaratibu na matumizi mabaya ya pesa za kaunti.
Hii maendeleo ambayo haijaonekana tangu tupate uhuru inaweza fanywa ikiwa kuna mtu anakula pesa mahali.
Uhasama uliomfanya kiongozi Kalonzo Musyoka kuvalia njuga ili kuwapatanisha.
Reality is that the last time you remember, Senator Muthama was able to enter appearance. Governor Mutua had sent apology, but today, both of them have been here.
Hata mtandaoni Mutua hakuonyesha kubabaishwa na ripoti hiyo. Baadhi ya viongozi wa Ukambani wakiwemo mbunge wa Zama Kalembe Ndile na waziri wa ardhi Charity Ngilu walitoa kauli ya kumtetea Mutua.
Those who are talking, don't worry what they say. Move forward and serve the people.
Uzinduzi huu ni sehemu tu ya mpango mzima wa huduma bora za afya unaopangwa kugharimu bilioni 1 punde ukamilikapo. Magari haya yatasambazwa kwenye kata zote katika maeneo bunge yote 8 katika kaunti ya Machakos. Lofty Matambo, KTN Leo.